Of course ni AyoTV na imepata fursa tena kukutana na Makomando kwa mara nyingine mwaka 2019 kwa mara ya kwanza, exclusive interview na vichwa viwili ambavyo viliunda neno moja ambalo linafahamika kama Makomando. Maninja wenyewe wamerudi kwenye mziki wa game ya Bongo Flava and this time tunayo ya kushare nayo ikiwa wameachilia ngoma yao mpya. Muki, kama kawa, Freddy ni aje?
Oyo oyo, kama kawa mwanangu.
Salute kabisa, naona mwanangu kanenepa. Tangu katoka kifungoni kanenepa.
Kadereva.
Kanenepa kabisa. Safi mwanangu.
Vipi lakini harakati?
Mungu anasaidia.
Unahisi mlivyofeligi, yani mlivyotengana, nani alikuwa anateseka zaidi?
Sijui mimi, sijui Mungu. Wewe au mimi?
Mm?
Mi.
Nani alikuwa anateseka?
Ah, mimi mwenyewe sijui.
Na yani nani alikuwa kila siku anapiga simu kumwomba mwenzake, mwanangu niunge bando, mwanangu nimekwama, mwanangu nina shida ya shilingi ngapi?
Bahati nzuri sisi huwaga tunasaidiana tu, afu tunaposaidiana huwaga hatuhesabu. Yaani kwamba hata kama ni kuna utofauti, lakini mtu anapokupigia ujue simu, wewe mwanangu leo niko vibaya. It means wewe ndo mtu wake wa karibu, kaamua kukuambia, japo kuwa kwenye mziki hamko pamoja, lakini hivyo vitu vingine tulikuwa tunasaidiana tu. Yaani sio kwamba ule ugomvi, yani ile ngingi, haikuwa hivyo.
Ba, okay.
Yeah.
Sawa. Vipi lakini mlivyoanza kurudi mapokeo mnayaonaje?
I say yako tofauti kidogo. Yaani ni makubwa sana kiasi kwamba hata si wenyewe inatupa moyo na kuona kabisa kwamba kweli mashabiki walichokuwa wamekimisi ndio wamekipata na wamekipokea vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Safi. Tunakumbuka unasema huyu kuna kipindi alikuwa alishakwambia yale maneno, utabaki sijui dansa sijui yale maneno fulani makali makali. Mlivyorudi ukimwangalia unahisi kweli baadaye jiwe likikubali aweze akasepa nini?
Ah,
Yaani umejiaminisha vipi kuona kwamba baadaye hata Makomando ikirudi na mkaanza kupiga fedha kama zamani, mkikaa vizuri hata kukimbia?
kwamba
Hao watachukua mtonyo wa sepe.
ni maneno tu kwa sababu ilishakuwa hivyo. Na si ni binadamu kwamba mdomo umeumbwa kuongea na hamna mtu wa kustopisha mdomo kuongea. Umeelewa? Kwa hiyo Umi ni ndugu yangu Fredi. Kwa hiyo tumefikia muda ambao sasa tunafanya kazi na tumerudiana tunafanya kazi. Kwa hiyo mimi kwa kawaida yangu kikawaida hata watu wangu wa karibu wanaonijua, mimi sikumbukagi ya nyuma. Umeelewa? Alafu pia mimi nina moyo mmoja ambao naujua mwenyewe na Fredi ananijua vizuri. Umeelewa? Sipendagi sana kukumbuka ya nyuma aliyotokea, sijui alisema nini hata kama alitamka vipi. Mimi ni mwepesi sana kusamehe. Kama Mungu anasamehe, kwa nini mimi nisisamehe au Fredi asisamehe? Umenielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu. Hata wewe mwenyewe kesho tukigombana mimi na wewe, unashangaa kesho na mwenyewe tena tukaongeleana kama tulivyokuwa tunaongeleana sisi.
Kama kawaida. Okay.
Umenielewa? Ni kawaida, ni binadamu tu, ndivyo tulivyo.
Yanapita na yanaisha.
Yeah.
Safi, mmeachilia ngoma mpya na mmeintroduce ya inaitwaje kwa mtu ambaye hajaisikiliza, video yake inatoka lini?
Ngoma inaitwa Mupe Muruke. Mupe Muruke, yani kama mkiwa mmetoka labda kwenye bata au kwenye outing yoyote, najua utakutana na wale watu ambao huwapendi, lakini mnaweza mkajikuta mmekaa meza moja. Kwa hiyo ile unamtonya waiter, bana mupe mupe yule mruke.
Mruke.
Ndio ile mupe mupe huyo mruke. Video yetu sisi tunatarajia kuiachia kesho rasmi kabisa, tunaiachia kesho. Audio yetu sisi tumeiachia Jumatano. Yeah.
Na kwenye audio na lakini pia video ameonekana, wamesikia kwa sababu nimebahatika kuiona video. Kuna kichwa kingine. Makomando imekuwa na watu watatu.
Unajua baada ya kuseparate kuna vitu vilikuwa vimetokea kwamba Muki yuko na msanii yuko naye na mimi pia niko wakati niko mimi niko na msanii pia niko naye, so tumeleta unit yetu vile vile pia wale vijana tutaki kuwatupa, yani kwa sababu ni watu ambao tunatakiwa tuwasaidie na wao waende kwenye mziki. Kwa hiyo ni wasanii wetu, lakini Makomando bado itabaki Makomando, ni Muki na Fred, lakini hawa pia ni zao letu sisi wenyewe ndo tunalitengeneza na sisi tuweze kusupport vijana wenzetu ambao wanataka kuwa kama sisi na wenye ndoto za kuwa kama sisi.
Na okay, kwa hiyo ni watajiunga kwenye kundi lao, wenyewe mna support.
Yeah. Hawa ni wasanii wetu, lakini sio kwenye Makomando, lakini ni wasanii ambao wapo chini ya Makomando. Yeah.
Sawa, tunaye mmoja. My brother ni aje?
Kama kawa bro.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa G-Boy.
G-Boy, kufanya kazi na Makomando kwako unaizungumziaje tu?
Naizungumzia na kuichukulia kama kitu kikubwa kwa sababu hawa ni mabrother, au sio? Kipindi sisi bado tunasoma huko, tunafanya mambo mengine, tulikuwa yani tunajifunza muziki kupitia wao. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni kitu kidogo kwa sababu kwanza kitu ambacho watu hawajui ni kwamba Makomando mara chache sana kufanyaga kazi na watu. Hiyo iko wazi yani, unaona. Kwa hiyo mimi kwangu nachukulia kama ni fursa, pia ni kitu kikubwa kwa sababu kuna wasanii wengi sana mitaani humu na wengine usikute wanaimba labda kuzidi hata mimi, lakini wakaona kwamba huyu ana kitu, tufanye naye kitu, na kweli tumefanya kitu na kimeonekana kitu na wameniamini, na sio kama tutaishia tu hapa. Alafu kitu kingine, mabraza ni kwamba sio tu kwenye muziki kwamba muziki ndio tunasaidiana, yani tunaishi kama familia, na matatizo yangu binafsi lolote lile lazima nipige simu, oe dadi, 1 2 3, umeona. Kwa hiyo sio tu muziki, yani hawa ni familia yangu Makomando.
Safi, safi. Unawaonaje wao wawili? Ulikuwepo wakifanya kazi pamoja, wakaja wakafanya kazi mmoja mmoja, sasa hivi wamerudi kufanya pamoja, unawaonaje?
Bwana, kwanza naona wako tofauti kwa sababu watu mkishagombana mkaja mkakutana tena, mapenzi huwaga yanaongezeka. Yani kama wewe ulikuwa hujawahi kugombana na mtu, jaribu kugombana na mtu hata awe mpenzi wako, yani sio tu mwana.
For sure.
Ukija kurudiana naye tena mapenzi yataongezeka, alafu mtakopo mnazidisha yale mapenzi kwa sababu mnakopo kila mtu anaona sitaki tena kitokee kama kile kilichotokea nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo kama hatuna tu mtu fulani mwenzangu anaita tofauti kidogo, wewe unabidi ushuke, basi umeona, twende hivi twende hivi. Kwa hiyo yani kitu sasa hivi nachoona ni kuna upendo mkubwa sana na sisi, na mimi pia ni familia ya Makomando. Kwa naongea kama Makomando kwamba cha kwanza kwa sisi tulivyo, cha kwanza ni upendo. Yani hata kama mtu awe vipi, ila tuhakikisha kuwepo na upendo, yani kwamba tunaenda sawa. Yani kuna hili kuna hili, mnaenda sawa, basi inakopo amani ipo.
Safi. Na amani iendelee, usije ukagonga sana watu. Bana, turudi Muki tumalizie. Tumconvince mtu ambaye ndo amesikia Mupe Muruke. Aweze kuitazama video ikishatoka, lakini pia kuendelea kuenjoy kuisikiliza ikiwepo kwenye platform zote ambazo tayari mmeshaziweka.
Okay. Mupe Muruke ni mdundo au ni ngoma ambayo imekuja na staili yake, pia ni kali, ni nzuri, ambayo mtu akiiona au akisikia lazima iwe kwenye masikio yake au kwenye akili yake au kwenye mdomo wake. Unaelewa?
Ile style ya kucheza nani kaileta?
Sasa sisi tushazoea, sisi hatujulikani ni nani kaleta, lakini sisi tunashangaa mtu akafanya kitu wote tukakifanya.
Yeah.
Safi.
Kwa ni ina maana ni wote. Umeelewa?
Na ndo official style yake.
Na ndio official style yake, na video inatoka soon hapa kama alivyosema Fredwine, kesho au kesho leo. Sio mbaya, umeelewa?
New boy.
Kwamba ni wimbo ambao ni mkali, tumekuja tofauti, watu wataona wenyewe, sio mpaka sisi tuongee sana. Manake huwa kuna, unajua bongo bwana hapa. Mashabiki wetu wanasema, "Mnaongea sana, mnaongea sana," lakini hamna taka, sisi hatuongee sana, watu wenyewe inabidi waone kazi kama ilivyo. Alafu waseme wao pia. Na kingine kwamba tumefungua Instagram mpya, akaunti yetu ya Makomando. Kwa hiyo watu waendelee kuifollow pale ili kupata taarifa kwa wakati, na kujua kila kinachoendelea. Pia na akaunti za mmoja mmoja, @Muki Komando, @NewBoy Fred Wine na King G Boy. Hivyo producer alio produce ile ngoma ni Dacha, director Kilonzo. Pia na tunaendelea, tuko family kubwa kwamba leo ametuona hapa wawili wangapi, tuko watatu, ila tuko wengi, lakini tunafanya kwa sababu ya mashabiki wetu ambao wametuhitaji Makomando irudi, na tumerudi kwa kishindo. Kwa hiyo watu watufuatilie kwa uhakika zaidi.
Okay.
Yaani wasibahatishe bahatishe tu kwamba
Na pia ujue ukipata bahati ukausikia mdundo wetu tu, ukausikia tu pap, lazima mwenyewe kwenye kichwa chako utakuwa umeshaitengeneza video yako na walivyokuwa watu wametumisa, wanajua kabisa Makomando ndio ndimu ya Bongo Flava.
Mm. Mm.
Ya chakula yani mboga yote ikikosa ndimu inakuwa haina ladha. Kwa hiyo ndimu imekuja sasa, ndimu ndo Makomando.
Mm.
Kwa hiyo hebu pata picha.
Sitaki kuwaeleza jamani tulichokifanya, ila mupe muruke. Na siku zote snitch mruke. Tembeza kwa wengine, yeah.
Yeah.
Safi sana. Snitch mruke, tembeza kwa wengine, mupe muruke.
Kwa wengine, yeah.
Bana, ndo jina la ngoma ambao Makomando wameidondosha. Wamerudi, wanahitaji sana support yako. Wana Instagram account yao mpya wanaiita Makomando. Follow Makomando 255.
255.
Follow, share, fanya vitu viwili vitatu ili uweze kuwa support. Lakini usisahau kwenda YouTube sasa hivi ukasubscribe YouTube channel yao ili mzigo ukiwekwa uweze kuona ile Mupe Muruke yenyewe.
Muruke.
Bana, hii hapa ni AyoTV. Usisahau ku drop comment yako hapa chini, unaonaje kurudi kwa hawa washikaji? Kadondoshe pia kwao, itakuwa mzuka sana. Nyuma hii kamera iko Edwin TZA. Naitwa Mr. Dambi Dambwe Vido Vidox. Salute sana.